Tumelima hizi mbegu mpya ambazo walisema zinatoka Mtanga. Changamoto zilizotukuta asilimia kubwa wamezungumzia wenzangu, lakini niseme tumepata hasara. Labda mimi ninachoomba hawa maafisa ugani wakati wa mauziano, labda wangekuwa wanafika kwenye kikundi husika, kwa sababu kinakuwa na mzigo mkubwa. Tunapofanya maamuzi, mnunuzi na mnunuzi na muuzaji, yani kikundi kinafanya mahusiano mnunuzi na muuzaji na afisa ugani awepo, kwa sababu siku wakati tunaanza kupanda na hadi tunahudumia ile shamba maafisa ugani walikuwepo, lakini wakati wa kuuza tumeuza kwa hasara zaidi, kama walivyosema wenzangu kwenye hivi viroba, kwa sababu walikuja na vile vimfuko vidogo, wakasema wao kwenye mizani ya kujaza lile mfuko likubwa ni hasara, na kwenye upimaji wanakataa, ndio wakatuletea vile vifuko vidogo, navyo vilituibia. Changamoto, ushuhuda wa mimi mwenyewe binafsi, nililima viazi, akaja na ile, nikasema labda nikwepe kwenye ile mifuko midogo, nikaweka kwenye mifuko mikubwa, lakini akajaza ule ujazo wa ngoma. Baada ya kujaza, muda ninavyoenda ninavyotaka kupakia, niliona vile viazi tena amevifungua, ameshona mshono wa zipu, amezalisha tena magunia. Nilivyomuuliza akasema kwa sababu bei tulishaongea mwanzo, tulifikia mapatano.
Hao siwezi hao. Hao unapiga kelele wanakamata.
Na tatizo zaidi tena wanaturubuni kwa hii mbegu mpya kwa kupeleka hakupo. Kwa hiyo ule mzigo, kwa sababu ina maana ningeuacha ungeniharibikia, ilibidi niuze kwa, yani wapakie kwa bei ile ile ambayo hela niliyokuwa nimepokea awali. Kwa hiyo hizi ni changamoto zinazotukumba si wakulima vijijini.